Tanzania ni miongoni mwa nchi za bara la Afrika ambazo zitaendelea kunufaika katika sekta mbalimbali kupitia ushirikiano uliopo baina ya bara hilo na taifa la China.
中非友好穿越时空，跨越山海，薪火相传。
The friendship between China and Africa transcends time and space, surmounts mountains and oceans, and passes down through generations.
2000 年中非合作论坛成立，
The founding of the Forum on China-Africa Cooperation in 2000 was a milestone in the history of China-Africa relations.
在中非关系史上具有 重要里程碑意义。24年来，
Kupitia mkutano wa kilele wa 2024 wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Mheshimiwa Xi Jinping alirejea kueleza msisitizo na ahadi ya China kwenye ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 wa kuhakikisha kuwa na ushirikiano unaoheshimu vipaumbele vya Afrika na kwamba daima China itaendelea kuheshimu azimio la kujenga kwa pamoja jumuiya ya China na Afrika. Septemba 5, 2024, katika ukumbi mkuu wa mikutano jijini Beijing, wakati wa mkutano wa viongozi wakuu wa nchi na serikali wa China na Afrika FOCAC wa mwaka 2024, Rais Xi alitangaza mpango wa kuboresha zaidi uhusiano wa China na Afrika, ambapo aliorodhesha hatua 10 zitakazochukuliwa. Pia alitoa pendekezo kuinua zaidi uhusiano wa China na Afrika kuwa jumuiya ya China na Afrika yenye mustakabali mpya wenye hatima moja. Amesema China itatekeleza ahadi yake ya ufadhili wa maendeleo ya Afrika kwa kuchangia dola za Kimarekani bilioni 60 ambazo zilitengwa kwa ajili ya biashara, viwanda, mawasiliano, afya, kilimo na elimu.
未来3年，
In the next 3 years,
中方愿同非方开 展中非携 手推进现代化10大伙伴行动，深 化中非合作，引领全球南方现代化。
China will work with Africa to take the following 10 partnership actions for modernization to deepen China-Africa cooperation and spearhead the Global South modernization.
Ni Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, Mheshimiwa Xi Jinping, alipoyaainisha maeneo 10 ya ushirikiano kati ya China na Afrika ili kukuza zaidi mpango wa FOCAC. Na maeneo hayo ni pamoja na kuendeleza ushirikiano wa mafunzo na kubadilishana uzoefu katika masuala ya utawala, taaluma za kisekta na masuala ya kisheria. Ukuaji wa mabadilishano ya kibiashara, ambapo kiwango cha biashara kati ya China na Afrika hadi kufikia mwaka 2024 kilifikia dola za Kimarekani bilioni 295.6. Katika kulifanikisha hilo, China imetoa fedha za kibiashara za takriban yuan bilioni 17.12 kusaidia mauzo ya Afrika. Ushirikiano kwenye sekta ya viwanda, hususani viwanda vya ndani, uzalishaji wa bidhaa na uendelezaji wa ujasiriamali wadogo na wakubwa wa Afrika. Kuendelea kusaini mipango ya maendeleo ya pamoja ikiongozwa na mpango wa ukanda mmoja na njia moja ambayo inajumuisha usafirishaji kati ya pande zote mbili na masuala ya kifedha. Kuimarisha ushirikiano na uamuzi wa pamoja kwenye mipango ya maendeleo duniani, ikiwemo mabadiliko ya ujuzi na matumizi ya akili bandia AI. Uendelezaji ushirikiano kwenye masuala ya afya kwa kutekeleza programu za mafunzo na matibabu katika pande mbili. Sekta ya kilimo na uboreshaji wa maisha ya watu kwa kuimarisha mabadilishano ya ujuzi na miradi. Kukuza mabadiliko kati ya watu na watu kutoka pande mbili za ushirikiano, ikiwemo uendelezaji wa wataalam chipukizi. Utunzaji wa mazingira wa pamoja katika maeneo yote ya nchi kavu, hali ya hewa na bahari. Kuimarisha ushirikiano katika masuala ya amani, ulinzi na usalama kupitia mawasiliano yaliyoboreshwa. Katika kilichoonekana kuwa ni mafanikio makubwa ya mkutano huu wa FOCAC, Rais Xi Jinping na Rais wa Jamhuri ya Kongo Denis Sassou Nguesso walituma salamu za pongezi kando ya mkutano wa mawaziri wa waratibu kuhusu utekelezaji wa hatua za ufuatiliaji wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika. Katika salamu zake, Rais Xi Jinping amebainisha kuwa hali ya sasa ya kimataifa inaashiria mabadiliko na msukosuko, ambapo amesisitiza kuwa China imejitolea kutoa fursa mpya kwa dunia na mafanikio mapya ya uboreshaji wa kisasa wa China na kutoa msukumo mpya kwa washirika wa Global South, ikiwa ni pamoja na Afrika na soko lake kubwa. Aidha, amesisitiza kuwa China iko tayari kujadiliana na kusaini makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi na Afrika kwa maendeleo ya pamoja ili kutekeleza kutoza ushuru stahiki kwa nchi 53 za Afrika zenye uhusiano wa kidiplomasia na China, na kwamba China itatoa urahisi zaidi kwa nchi zinazoendelea kidogo barani Afrika kusafirisha bidhaa kwenda China. Hakika ushirikiano huu unaosisitizwa na China kwa Tanzania itakuwa ni mwendelezo wa mahusiano mazuri yaliyopo ambayo pamoja na mambo mengine yamewezesha makampuni ya China kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kampuni ya CCECC ambayo imejenga daraja la Kigogo Busisi lililopewa jina la daraja la John Pombe Magufuli linalounganisha wilaya za Misungwi na Sengerema mkoani Mwanza. Aidha, kampuni hiyo ya ukandarasi ya CCECC inatekeleza ujenzi wa mradi wa reli ya mwendokasi SGR kutoka Isaka hadi Mwanza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa viongozi wa nchi waliohudhuria mkutano wa ushirikiano wa China na Afrika FOCAC wa mwaka 2024, ambapo alitoa hotuba kwenye mkutano wa ngazi ya juu kuhusu viwanda na kilimo cha kisasa barani Afrika.
In recent years, we have witnessed a significant increase in trade and investment between China and African countries, as it has been correctly narrated by every speaker who is standing here. In this regard, Tanzania stands ready to be a demonstration plot for China-African socioeconomic innovations. Excellencies, as we celebrate the milestone achievements earlier mentioned, it is important also to reflect on the way forward. President Xi Jinping told the African leaders in Durban on March 28, 2013, and I quote, "The development of China-Africa ties can only be in present continuous tense and never in the present perfect tense." Tanzania and our colleagues in the Eastern African region are heartened to find out that the FOCAC Beijing Action Plan 2025-2027 intends to respond to the pressing needs Of our nation. While commending the overall progress so far achieved, we also appreciate the announcement of further areas of partnership actions on modernization and to be taken by China and African countries. These partnership actions shall underpin China-Africa to deepen cooperation in the various fields and advances modernization together.
Kwa Tanzania ambayo imekuwa na uhusiano wa kihistoria na kirafiki na China kwa miongo kadhaa, mkutano huu umetoa fursa mpya zaidi katika sekta za biashara, elimu, maendeleo ya miundombinu na ukuaji endelevu. Kwa upande wa miundombinu, Tanzania inaendelea kunufaika na miradi mikuu ikiwa ni pamoja na reli ya kisasa ya Standard Gauge SGR, ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere na uboreshaji wa reli ya Tazara.
Usafiri huu wa treni ya umeme ambao sisi tumetohoa tunaita kama SGR, serikali ya China tunasema imechangia kwa sababu kupitia makampuni yake imeweza kupata tenda ya kandarasi ya loti 5 na loti namba 6. Loti namba 5 ni kutoka Isaka mpaka Mwanza na loti namba 6 ni kutoka Tabora mpaka Kigoma. Hizo loti mbili serikali ya China kupitia kampuni zake imepata tenda hiyo, na hizo kampuni ni kampuni za CCECC na kampuni ya CRCC. Hizo sasa zimeingia ubia na kupata tenda ya kutekeleza mradi huo. Tunaamini kwamba China ni nchi ambayo ina uzoefu mkubwa sana katika masuala ya miundombinu ya usafiri na usafirishaji hususani wa treni. Kwa wale ambao wamezalia miaka hiyo ya mingi wanajua Tazara. Tazara imejengwa na Wachina. Kama walijenga zama hizo kwa teknolojia ya zamani, unaweza ukapata picha wanawezaje kujenga kwa teknolojia ya sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini sana serikali ya China kwa kupitia uzoefu na uzeefu wake katika masuala ya miundombinu, usafiri na usafirishaji, watatusaidia pakubwa sana kuifanya lot 5 na lot 6 kuwa ni reli madhubuti, reli imara, reli itakayochukua muda mrefu, reli itakayosaidia wananchi wa mikoa ya kanda ya kaskazini magharibi kwa ajili ya masuala ya kiuchumi na kijamii.
Katika sekta ya kilimo, Tanzania imeendelea kunufaika kutokana na ushirikiano wake na China kupitia utekelezaji wa maazimio ya FOCAC katika maeneo ya mafunzo ya utaalamu, ufundi na teknolojia pamoja na msaada wa vifaa vya kisasa, ambapo Tanzania itapokea msaada wa dola milioni 200 zitakazosaidia zaidi ya wakulima 500,000, huku pia Tanzania ikipatiwa ruhusa ya kutolipa ushuru kwa 100% ya bidhaa zake.
Asante. Mkoa wa Morogoro umekuwa ukifanya mashirikiano na serikali ya China kupitia Chuo Kikuu cha Kilimo cha China kwa muda mrefu, na kupitia mashirikiano hayo tumepata miradi mbalimbali kwa kusaidia wakulima wetu. Na katika wakati wa miradi hiyo, mafunzo ambayo wamekuwa wamepewa wakulima wetu ni ya moja ni kilimo cha mahindi ambacho kinatumia simple technology kutoka China, ambako wakulima wanalima mahindi kwa kutumia ile mbegu bora za mahindi, lakini pia wanatumia nafasi ndogo zaidi ili waongeze uzalishaji. Lakini pia wamekuwa wakiweka mbolea mara mbili na wanapalilia mara tatu kile kilimo cha mahindi. Kwa hiyo hiyo ni mafunzo ambayo wameyapata kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kuweza kulima kilimo cha mahindi vizuri. Mafunzo mengine ni ya kilimo cha soya. Morogoro soya huwa hatulimi sana, lakini kupitia mradi wa Wachina wamekuja kutufundisha pia namna ya kulima soya kwa wakulima wetu katika vijiji vitatu katika halmashauri tatu za mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo pia wakulima wamepata mafunzo ya kulima kilimo cha soya. Mafunzo mengine ni namna ya kutafuta masoko, kwamba sasa umeshalima mazao yako na Namna gani sasa utauza yale mazao kwa ajili ya kupata kipato zaidi. Kwa hiyo pia tukafundishwa namna ya kupata masoko kupitia kwenda kuongeza value, kuongeza nani, kuongeza thamani kwenye yale mazao, lakini pia kwenda kwenye baadhi ya watu najaribu kuongea nao ili kuweza kupata masoko ya yale bidhaa ambazo wakulima wanazizalisha kutokana na kilimo cha soya na kilimo cha mahindi. Kwa upande wa teknolojia pia wametuletea teknolojia mbalimbali za kusaidia upukuchuaji wa mahindi kwa kutumia mashine yao ndogo ya mkono, ambako unatumia mwindi mmoja baada ya mwingine kwa mkono tu, badala ya watu kukaa na kutumia mkono kupukuchua mahindi, wao na mashine zao ndogo ambazo unaweka mwindi wako tayari unakuwa umepukuchuliwa. Lakini pia kuna nyingine ya kukamua maziwa ya soya. Unajua soya inakamuliwa. Kwa hiyo kuna mashine ambayo alituletea, ni mashine, ni jiwe, ni mawe mawili yamekuwa yamepandiana, kwa hiyo jiwe moja linazungukwa, kwa hiyo wakati linazunguka linakuwa sasa linaponda ile soya na kutoa sasa maziwa, kuweza kutoa maziwa kwenye zile soya. Na nyingine ni ya kutwanga ile soya kwa kutumia mkono. Kuna namna wanaandaa fimbo yao ambayo imefungwa bapa, ambalo sasa ukipiga soya ile inakuwa inatoka sasa kirahisi mle ndani. Lakini pia kuna kukamua maziwa kutumia blender. Kuna namna maziwa ile soya bean unaiandaa inakuwa laini, baadaye sasa unatumia blender kawaida kukamua yale maziwa. Kwa hizo ni baadhi ya teknolojia ambazo China ametuletea kwenye mafunzo kwa wakulima wetu wa mkoa wa Morogoro.
Kwa jina naitwa Mwile Luole, ni mwanakijiji wa kijiji cha Mtego wa Simba na ni mkulima pia katika kijiji cha Mtego wa Simba. Kwa tunalima mahindi miaka yote, lakini mwaka huu nashukuru Wachina wameniletea mradi wa kulima hizi soya pamoja na mahindi. Tumelima, tumepanda na imejitahidi kuyaboresha vizuri na soya ziko vizuri.
Mahusiano ya Tanzania na China ni mazuri sana kuhusu na miradi yao yote ya kilimo walioileta hapa kwetu. Mimi nawapa hongera sana. Sisi tulikuwa hatujui masuala ya soya, soya ina bidhaa gani? Tulikuwa tunaiona sokoni, unaona tupunje zile, lakini huwezi kujua kwamba zinafanywa nini. Lakini wenzetu wa China wamekuja na wametufundisha namna gani ya kuweza kuichakata ile soya kuweza kupata bidhaa mbalimbali. Kwa hatua hii kwangu na kwa kijiji kizima na kwa Tanzania nzima ni hatua nzuri sana, kwa sababu hata kama huko kijijini hakuna umeme kama hivi nilivyo hapa, lakini nakunywa maziwa ya soya na kila siku na uwezo wa kutengeneza maziwa ya soya nikanywa, yale yameisha, natengeneza na mengine na kunywa.
Kwa majina naitwa Veronica Rugano, ni afisa kilimo wa kijiji cha Mtego wa Simba. Ni kijiji ambacho kina ushirikiano kati ya Tanzania na China. Ni kijiji kwa huku Tanzania sasa tunasema ni kama kijiji kwa mfano, ambapo wa ndugu zetu wa China wametusaidia mambo mengi, hasa hasa miundombinu, kama wametusaidia kujengea ofisi ambao kiukweli inapendeza vizuri sana, wameifanyia ukarabati pia, lakini pia kuingia ofisini wametutengenezea barabara, kwa sababu ilikuwa kuna shida kidogo kwenye kuingia ofisini, lakini wametusaidia kututengenezea pia kabarabara kwa kuingia ofisini, ambapo sasa hata gari ni rahisi sana kuingia ofisini. Lakini pia wakatutengenezea na sehemu ya kupumzikia, tunaita kama ni sehemu kwa kunywea vinywaji au sehemu ya kupumzika watu. Napo pia ni kutokana na ushirikiano uliopo kati ya Tanzania pamoja na watu wa China. Lakini pia ushirikiano huu umesaidia wakulima kwenye mradi, wametuletea mashine ambayo mashine ni kwa ajili ya kukoborea soya, lakini pia na kukoborea nafaka kama mahindi. Lakini pia wakatupa msaada wa mashine kwa ajili ya kukamulia maziwa, kama ambavyo wakulima wameelezea hapo mwanzo kwamba kuna mashine ambazo wanaweza kutengenezea sasa hivi maziwa. Tunapata kinywaji ambacho sisi tunaita maziwa ya soya kwa ajili ya kudumisha afya zetu.
Pia Tanzania ni moja ya nchi zinazonufaika na miradi ya ufadhili wa elimu ya China kwa muda mrefu na muda mfupi, ambapo kufuatia tangazo la mkutano wa FOCAC 2024 Mamia ya Watanzania wanatarajiwa kupata fursa za elimu ya juu na mafunzo ya ufundi.
Mimi ni mnufaika wa hii program ya ufadhili wa serikali ya China ambao wanaita MOFCOM scholarship. Na hii mara nyingi ni scholarship ambayo inapitia ofisi ya Rais Utumishi kusaidia kusapoti wafanyakazi au seniors mbalimbali ambao wanataka kwenda kujiendeleza nchini China. Kwa hiyo ni ushirikiano mzuri wa kidiplomasia kati ya nchi ya Tanzania na serikali ya China. Kwa hiyo hilo napenda kushukuru sana serikali ya Tanzania kwa kuendeleza haya mahusiano ya kidiplomasia kati ya hizi nchi mbili. Lakini kipekee napenda kushukuru sana kwa maana ya kuhitimu. Nimeweza kuhitimu kama nilivyosema shahada ya uzamivu katika eneo la uchumi. Kimsingi imeongeza uwezo wa juu sana katika taaluma yangu wa kitaaluma na kiutafiti. Unajua kama mwanafunzi wa shahada ya uzamivu ukishamaliza yale masomo ya darasani yale ambayo unatakiwa usome kama requirements, huwa unatakiwa ufanye tafiti. Kwa hiyo ile tafiti imeniongezea uwezo mkubwa sana kwa sababu tumetumia models za kichumi, tumetumia takwimu zilizopo na tumetumia teknolojia hizi katika kuhakikisha unapata matokeo ambayo mwisho wa siku yanaweza yakatumika kushauri serikali au kutunga sera bora.
Ingawa wapo wanaokwenda kupata elimu nchini China, lakini yapo mafunzo mengine yakiwemo ya lugha ya Kichina yanayotolewa hapa nchini kupitia taasisi ya Confucius, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Taasisi yetu ilianza mwaka 2013 na sasa hivi tuna miaka 12, na lengo kubwa ilikuwa ni kukuza utamaduni, uhusiano wa kiutamaduni baina ya China na Tanzania, na mpaka sasa tumekuwa tukiendelea na ufundishaji wa programu ya Kichina kwa wanafunzi wetu, na tunafundisha kwa namna mbili. Kuna wale wanafunzi wanasoma kama kozi za itiari darasani na kuna wanafunzi wanaosoma zile kozi yenyewe ya Kichina jioni, kozi za jioni, evening program. Kwa hiyo tunakuza, tunatekeleza ule wajibu wa kujenga uhusiano baina ya China na Tanzania kwa kufundisha lugha na utamaduni wa Kichina katika ngazi mbalimbali. Tuna, kama nilivyosema awali, tuna ngazi ya degree na tuna ngazi ya stashahada na tunakusudia kuanzisha ngazi ya stashahada baadaye, na tuna kozi za muda mfupi. Hiyo kwa ujumla imesaidia katika kuimarisha na kuendeleza uhusiano baina ya China na Tanzania. Kwa hiyo sisi ni kama daraja baina ya taasisi za elimu hapa Tanzania na taasisi za elimu kule China.
Mkutano huu umeimarisha ushirikiano wa biashara kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na azimio la kuboresha miundombinu ya usafiri na urasimishaji, ikiwa ni pamoja na bandari. Tanzania imeendelea kuvutia wawekezaji wa China kupitia uhusiano thabiti wa kibiashara baina yake na China.
Tanzania is much more the potential in Chinese investor ads because Tanzania is peaceful country. It held a nice the history for peaceful. There's no war at all. And the second, China Tanzania is a long time relationship. We are 60 years brothers indeed. This is can cause the environmental is good. So that's why the Chinese investor like to come Tanzania.
Wapo wafanyabiashara wa Tanzania wanaokwenda kuchukua bidhaa kutoka China na kuja kuziuza hapa nchini. Kama ilivyo kwa nchi nyingine za Afrika, Tanzania imepata manufaa mbalimbali ya kimaendeleo kupitia mkutano huo wa FOCAC wa mwaka 2024. Aidha, Tanzania imekuwa moja ya nchi ambazo zimeweza kutekeleza kwa ufanisi zaidi matokeo ya mkutano huo. Kwanza, Tanzania ilituma shehena ya kwanza ya asali kwenda China kufuatia sera ya kutolipa ushuru kwa 100% ambayo China imetoa kwa Tanzania. Mpango wa uboreshaji wa reli ya Tazara ni moja ya mafanikio makubwa ya utekelezaji wa mipango ya China ambayo yameigusa Tanzania pamoja na nchi jirani ya Zambia. China ilitekeleza kwa ushirikiano mpango wa tiba za kisasa, hususan matumizi ya teknolojia mpya ya upasuaji, ambapo mafanikio chanya yamepatikana katika uboreshaji na upanuzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kuhusu maendeleo ya kilimo, ikishirikiana na shirika la kimataifa la IFAD, China imeendeleza miradi mbalimbali ya kilimo Tanzania kwa kutumia teknolojia ya satellite. Hayo yote ni matunda ya maazimio ya mkutano wa FOCAC 2024 Beijing, China.